Kwaje, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tuko na Chuga Queen Mimi Mars, mpango mzima ni Give Up, ameshatambulisha kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio. Pia yuko hapa kwa ajili ya digital kuzungumza naye mawili matatu. Nataka nifahamu, nimeona jinsi ambavyo umerelax kufanya kazi na Darasa, umekuwa proud sana kwamba Darasa ndio favorite rapper wako Tanzania, au imekuja kwa sababu ulikuwa mpango kufanya naye kazi?
Ni favorite rapper wangu Tanzania, ni mmoja wa favorite rapper wangu Tanzania.
Yes.
So na ni ndoto pia kubwa niliokuwa nayo kufanya kazi na Darasa.
Yes.
So nimefurahi kwamba imefanikiwa na imekuwa ni kali. So hakuna furaha zaidi ya hiyo kusema kweli.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ushirikiano wake ulikuwaje? Maana baadhi wengine pia wasanii wa kiume wana complain kwamba kufanya kazi na msanii wa kike pia ina changamoto, mara makeup, mara sijui nauli, mara sijui meneja yake hayupo, so hawezi kutoka. Kwa kweli na Darasa ilikuwa vipi?
Yani ilikuwa ni rahisi, siwezi kukueleza. Yani it was so easy, ni mtu poa, mtu anayejielewa na heshima yake. Yani na alafu pia ni mtu ambaye kwa sababu Give Up ilikuwa sio ya kwanza, kulikuwa kuna ngoma zingine mbili ambazo tulikuwa tushafanya, lakini tukaona okay, na yeye anakuambia mdogo wangu hapa tukifanya kitu linatakiwa litoke, yani bonge la dude, kwa tupambane tupate tena kitu kizuri.
Yes.
So ushirikiano kama huo yani ni mzuri sana, yani sijai kuona wala kuupata katika collab zangu zingine nilizofanya.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru ilikuwa ni rahisi na imekuwa ni kazi nzuri.
Yeah. Yeah. Hapa katikati umetupiga back to back ya Pole na Give Up.
Yeah.
Ni Mimi Mars mpya au kuna kitu ambacho kimemsukuma kuwa na spirit hii ya back to back sasa hivi?
Hamna, ni kwamba tu nilikuwa sijatoa kazi karibia miezi 11.
Yes.
Kwa hiyo nikaona sio fair kwamba nikawapa mashabiki zangu tu ngoma moja. Kwa hiyo nitaendelea kutoa ngoma zingine ili na wao waweze kuenjoy, kwa sababu si unajua tena uigizaji kidogo unachukua muda.
Yeah. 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 Yeah.
So sasa hivi nitajitahidi, sio Mimi Mars mpya, ni Mimi Mars yule yule, lakini kasi ya kazi kidogo ndo tunataka kubadilisha iwe ya back to back.
Yeah. Okay.
Yeah.
Roma Mkatoliki anasema Beyonce anafaa kuwa role model wa wasanii wa kike kwenye masuala ya mahusiano.
Why?
Kwenye Planet Bongo umesikia mahusiano yako serious yamekuwa matatu. Una agree kile ambacho amesema Roma kwamba Beyonce anafaa kuwa role model wa wasanii wa kike kwenye masuala ya mapenzi?
Kwa sababu gani sasa lakini? Kwa nini Beyonce?
Anasema ametulia na mwanaume mmoja kwa muda mrefu na pia ni mwanamuziki mwenzie. Yes.
Hongera kwake. Binadamu wako tofauti, maisha yenyewe ni tofauti, wale wako kule, si tuko huku.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sawa, kama wanaona kuwa hivyo na mwanaume mmoja ndo safi, fresh. Sisi ambao kidogo mambo ya kisha, unajua Beyonce mimi naamini kuna namna ambao mambo yanaendaga lakini anaondokaje. Mimi sihitaji kuwaza hivyo. Mimi nikishaona mambo yaendi, ndugu yangu acha niende mwenzangu, nisije nikajifia hapa. Mwanaume sio mmoja, wapo wengine. Ewa, hivyo tu.
So haukubaliani na kauli ya Roma katika hilo?
Hapana, kwa kweli. Hata nisamee kakangu. I'm sorry Roma, but no, not for me.
Role model wako nani kwenye masuala ya mahusiano kwa wasanii wenzio wa kike labda ndani au nje ya Tanzania?
Kwenye mahusiano kwa kweli siwezi kuwa na role model.
Okay.
Mahusiano ni mtu apambane mwenyewe. Ukiwa na role model ndugu yangu utapata tabu sana.
Yeah.
Yeah.
Your sister Vimani yupo kule Marekani. Haujashawishika kwa namna moja au nyingine naye ukahamishia makazi yako Marekani sasa hivi labda?
Hapana.
Why? Na haujai kuzungumza naye kwamba unatamani siku moja uende kule?
Mimi sipapendi Marekani hata kidogo.
Acha bana.
Sipapendi hata kidogo. Mimi napenda hapa nyumbani. Unajua kama kuna nchi labda nitahisi labda nihamie kidogo, labda nipumzike nikitaka kupumzika kutoka Tanzania, labda South Africa. Lakini Marekani, mimi nitabaki huku kwa Afrika, napapenda, kuna raha, kuna enjoyment, niko huru, sina tabu kabisa.
Yeah. Yes. Kwenye Insta story ya Vanessa Mdee aligusia kwamba amempamisi sana Tanzania. Najua umekuwa umewasiliana naye, ana mpango wa kurudi siku za hivi karibuni au tusubiri kwanza tu?
Of course watakuwa na mpango huo, kama sasa hivi bado wana mtoto mchanga, akishakuwa kuwa nahisi kwamba ndo watakuja.
Yeah.
Yeah.
Huwa unaongea na shemeji yako lakini Rotimi.
Sina hayo mazoea.
Hauna mazoea. Sasa cha mwisho cha kushare mashabiki zako labda ambao wanakufuatilia kwa mwaka huu na plani zijazo kwa ajili ya project zako zinazokuja kama Mimi Mars.
Yeah. Mashabiki zangu, what's up Mars, nawapenda sana, nawashukuru sana kwa support yenu, imekuwa ni amazing.
Yeah.
Najua mmekuwa wavumilivu sana.
Yes.
Ngoma zetu ndio hizi jamani, zingine zinaendelea kuja na zitazidi kuja, na waahidi sitoangusha dada yenu, nipo hapa.
Yeah.
Nawapenda mno. Give Up pamoja na Pole zipo katika platform zote, fanyeni kustream, mnanifurahisha. TikTok ni balaa, yani videos ni nyingi, na Instagram pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nawashukuru, mna show love kwa namna moja nyingine, hata kama mpo mbali, lakini I feel the love kupitia zile video.
Yeah.
Asanteni sana sana sana.
Thanks for your time, Sugar Queen.
Thank you so much.
Yes.